Wingu la simanzi limegubika kijiji cha Mkutano katika viunga vya mji wa Emali, kaunti ya Makueni, wakati wa mazishi ya Gershon Mutisya ambaye ni kijana wa umri wa miaka 31 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Gen Z mnamo Juni 25 mjini Emali.
Waliohudhuria hafla hiyo walimkumbuka Gershom kuwa mtu ambaye alikuwa akipigania haki yake na kuwashutumu vyombo vya usalama kukatiza kwa ghafla maisha yake.
Viongozi wa siasa pamoja na wanaharakati walihudhuria hafla hiyo, akiwemo gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr., gavana wa zamani Profesa Kivutha Kibwana na hata seneta wa Makueni ambaye ni Dan Maanzo.
Maanzo.
Na tondu watutungiania twethiwa twi kindu.
With several PSE vehicle.
Na mimi nawaomba leo msiwahi sahau kwamba kuna siku mtu alienda akasema mpigwe risasi. Na wazazi msiwahi sahau kuna siku mtu alisimama akasema watoto wenu wapigwe risasi. Alafu kuna MPs wakakuja wakasema msipige kwa mguu, piga wa kuua.
Wakenya wamechoka na kuuawa. Katika katiba yetu human rights ndio muhimu kuliko kupea watu pesa. Kwanza upee wananchi heshima yao kikatiba. Ukimpea mwananchi heshima, ulinde maisha yake.
The only dialogue that will happen in Kenya is the dialogue where there is justice. And the people who have committed these crimes, shooting people aimlessly, face the full force of the law.